Pia wewe ulikuwa umekusudiwa, ulitokana na mbegu isiyoharibika, ulikusudiwa kuwa taifa teule, ulikusudiwa kuwa ukuhani wa kifalme. Chochote utakachokizaa kitakuwa kifalme falme. Watu wanafikiri kuwa mfalme mpaka ukatawale pale Ikulu. Bwana Yesu asifiwe. Hapana. Haleluya. Kwanza utawalaji wa dunia hii ni wa tofauti kabisa na utawala wa Mungu, ila ameuruhusu. Anasema ameweka mamlaka na watu wote lazima tuheshimu nini? Mamlaka iliyoamriwa, kwa sababu ni yeye ndiye aliyeamuru. Biblia inasema ameweka serikali, government. Neno la Mungu linasema Yesu Kristo aliposhuka alikuwa navyo vyote hivyo, yani anatembea navyo vyote katika vyote, yani yuko pote. Anasema mamlaka yako mabegani mwake. Mamlaka maana yake nini? Serikali. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwa Kiingereza the government is upon his shoulders, lakini kwa Kiswahili tunasema mamlaka yaliyoamriwa. Ndio maana mtu anakula nyota hapa, anakaa vizuri. Nilikuwa nachunguliaga babangu, bahati mbaya babangu ni polisi, Bwana Yesu asifiwe, alikuwa OCD, kwa hiyo na manyota. Muda mwingine tulikuwa tunaenda pale ndani tunachungulia, unachukua mpaka na koti lake afu unalivaa, afu unaanza kuigiza, unakuwa sasa unashindwa, afu unaziona ziko hapa hizi nyota, unasimama simama, unasema yani huko mle ndani unafanya fanya vitu vya kijingajinga tu, mama piga saluti, hata uzielezi unazipiga pigaje. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka, lakini akikukuta huna bahati. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anavuta mkanda anasema hilo shati ni la mamlaka, nikilivaa. Na ni kweli, nilikuwa nikimuona akitoka ndani, gari inamsubiri pale. Bwana Yesu asifiwe. Akitoka tu pale nje watu wanapata shida, yaani wale askari wa kawaida wanapata tabu, piga saluti na nini na nini na nini na nini. Kwa nini? Mamlaka yake yako mabegani mwake. Kama ni uniform wamevaa wote zinafanana, lakini shida ni mamlaka iliyoko begani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka yaliyoko begani mwake, mamlaka yaliyoko begani mwake. Ndio maana tunasema kuna mamlaka ambayo yako begani mwako. Mtu mwingine ukimvisha Pastor Hosea hawezi kuyabeba baba, huo mziki hawezi kustahimili. Yaani nakwambia anaweza akachuchumaa hapo hapo stendi kule, anasema anaweza akanya pale pale. Haleluya. Wewe uende sasa hivi ukabebe mizigo mizito kama anayobeba mtu wa stendi. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana mamlaka yake, kila mtu amepewa nguvu yake, kila mtu amepewa access yake, kila mtu, kila mtu. Haleluya. Lakini hapa ninazungumzia mamlaka katika ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. Taifa takatifu, watu wa milki. Sikiliza hiyo. Kuna watu eti wanasema oh, nimekuoa, nimekumiliki. Haleluya. Mwambie asante Bwana. Neno la Mungu linasema tumepatana kwa faraga tu, kwa muda tupate faraga njema, lakini haunimiliki katika jina la Yesu. Haleluya. Hey, ni mwili mmoja lakini ni roho tofauti. Haleluya, haleluya. Roho ndiyo inayoumba, roho ndiyo inayotengeneza, roho ndiyo nyumba ya mtu, roho ndiyo nyumba ya Roho Mtakatifu. Neno la Bwana likusema mmekuwa roho mmoja. Haleluya. Nisikilize mtu wa Mungu, nikufundishe. Neno la Bwana linasema mmekuwa mwili. Yes, ndio maana mnaweza mkashare vyovyote mnavyoweza kushare, lakini sio roho. Kila mtu inadunda kivyake. Haleluya. Inazungumza tofauti, inamilikiwa na mtu tofauti. Huna mamlaka ya hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe. Ila una mamlaka juu ya mwili. Neno la Bwana linasema mke hana mamlaka juu ya mwili wake, vivyo hivyo hata mume hana mamlaka juu ya mwili wake. Haleluya! Lakini sio katika roho. Nisikilize nikwambie vizuri, watu wa milki ya Mungu, mwenye mamlaka ya milki ya Mungu ni yule anayeweza kuweka roho ndani. Haleluya! Ndio maana ukimwona mwili anauabuse huyo mtu, anaona mwili ameutelekeza, ameutendea ndivyo isivyo. Haleluya! Kuna muda roho inaweza ikakwambia Hapa sio Bwana huyu, na unashangaa, unageuka, unaanza kutembea, unamwambia kwa heri, tulikutana mjini, tutaachana chini. Sasa hapo nikisema hivyo mnaniona kama vile nimehama mbinguni, kwamba mmekuwa watu wa miliki ya Mungu, sio kwa lengo jingine, lakini kwa lengo mpate kuzitangaza fadhili zake. Sasa ole wako wewe uliyeketi mahali hapa, usitangaze fadhili za Bwana, na wakati wewe umeonja fadhili za Bwana, umesoma hata kwa taabu, lakini umemaliza shule, hujakwama ada hata mahali popote. Mungu amekufadhili, umejenga, umepata watoto, umepeleka shule, umekula, hujalala njaa, umepata kazi, sio kwa akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna muda mwingine haikuwa kwa uwezo wako, hata huyo mume uliye naye haikuwa kwa uwezo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni fadhili za Bwana tu. Mungu alisema kwamba huyu nikimwacha hapa kule mbele atapiga mweleka, hebu ngoja ngoja nimsogezee sogezee yule bale, ghafla ukaenda ukapiga mweleka pa huko kwa mtu fulani. Haleluya! Fadhili za Bwana. Kwani wako wangapi ambao hawajaolewa? Haleluya! Wazuri, beautiful, creme, si ndio? Hakuna mpaka unasema yaani si wakija hapa ndugu yangu, yaani ukimwona tu kwanza unasema hawa ndio wenyewe unawapisha na vitu wakae mbele. Hakuna kitu, kwa sababu iko neema, kiko kibali, iko fadhili ya Bwana. Oh, sijui kwa nini ameolewa na mtu handsome hivi afu mwenyewe mweusi ti kama nini. Sikiliza wewe, fadhili za Bwana. Haleluya. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha. Sema tena haki. Yesu Kristo aliziba vinywa vya wakuhani wapumbavu ambao hawakutambua ya kuwa Yesu Kristo ni taifa la Mungu, ni mwana wa Mungu, ni ukuhani wa kifalme wa Mungu, ni mtu wa milki ya Mungu. Wakathubutu kumsingizia maneno. Ndio maana neno la Bwana linasema watakapowasingizia maneno, wayatazamapo matendo yenu, mwenendo wenu, imani yenu, muweze kuziba vinywa vya wajinga. Unajua, ujinga ni kitu kibaya sana. Ujinga ni kitu sio kwamba haamini unachokizungumzia, ila hajapata mafunuo na neema ya kutambua, kuingia katika hicho kiatu, kutambua yale unayoyazungumza. Huyo ndiye tunayemwita mjinga, maana yake anapungukiwa na ufahamu fulani. Mtu mjinga ukimwelimisha anakuwa mwerevu. Na ndio maana Mungu anasema wapo wajinga wengi ambao watafungua vinywa vyao kukutamkia maneno mabaya na hata kukusingizia. Lakini wewe kumbuka tu ya kuwa wewe ni taifa la Mungu, ukuhani mteule wa Bwana. Jitahidi kuviziba hivyo vinywa vya wapumbavu, hata kama ni wakuhani. Kwani Yesu si alinenewa vibaya na makuhani? Alishitakiwa na makuhani, walimpeleka kwa Pilato na kwa Herode makuhani, lakini aliweza kuziba vinywa vya ujinga vya hao makuhani wapumbavu, hata wakaendelea kusambaza uongo kwa kusingizia, kuambia walinzi waseme ya kwamba semeni, watu walikuja usiku wakamuiba kaburini.
Unajua kuna muda utafufuka katika hali ulionayo, utaziba vinywa vya ujinga vya watu wapumbavu waliokutamkia. Waambie ni swala la muda kitambo tu, lakini nitaendelea kufanya kile ambacho Mungu ameniruhusu kukifanya. Nitakiimarisha na kuimarisha mambo yangu.